Wapi uji unauzaje?
Leta kikombe ingine.
Wacha mtatume.
Sokani karibu na manguo.
Nataka kidogo.
Mchunge manguo, hii ni biashara wenyewe mnakuja. Mchunge manguo. Wewe mauji, songa pale ja manguo wenyewe. Je, bado hapa ni mbwembwe, msilete ujinga.
Leta kikombe ya uji hapa mama uji.
Video.
Simuambie. Ni pesa ngapi yote?
Kuwa mpole na wasaa.
Tengeneza vibanda pande na ingine pata so that kila mtu akuwe fed within hii mahali na hapa juu ikuwe namna hiyo, watu watafika. Sio itakuwa rahisi kweli. Watengeneze kutoka hapa uende mpaka mwisho na hii ingine mpaka mwisho, we can be able to absorb these people. Wapi na mtu ya Kenya Power? Wewe mtu ya Kenya Power wako wapi?
Tunataka mheshimiwa mwingine.
Wapi DC? Wako wapi?
Wako wapi? Wako wapi?
Wapi hiyo?
Hapana maridadi.
Arama, nakwambia nilikuwa na Kaenda wapi na wheelbarrow yawa?
Wapi DC yako wapi?
Mungu ananipenda.
Wape nafasi, wape nafasi wapite. Wape viongozi nafasi.
Wewe boss. Wapi watu ya Kenya Power?
Nasikia anatutetea yako.
Hapa ni kwenu, si ndio? Eh? Si hapa ni kwenu? Nao kwa sababu nataka tuelewane, hii watu ya county government wako hapa. Wapi DC na chief? DC yako wapi? Ambia DC akuje hapa. Wapi ile DC yako wapi? Chief ama DC yako wapi? Wote walikuwa hapa. Nikuulize.
Yes.
Hapa because this is a road reserve. Mpaka pale mahali inakuwa tuseme mpaka hapo chini so that we avoid to be on the kwa pipeline, juu ya pipeline.
Yes.
Then nyinyi watu ya Kenya Power, you can remove these boards from here.
Mwanga anasema wheelbarrow yote watu wapewe.
Remove these boards, msiweke huku chini karibu na kwa pipeline. Then we can space this space here. Hii watu tukuja tutafute njia na county kama tujengee watu vibanda hapa. Moja na pesa hapa na ingine na pesa.
Maua,
Wapi Manduku?
Manduku.
Hapa ni Kenya Power, hii si Manduku.
No, kuna beacon hapa.
Hata iko hapa.
Beacon iko hapa.
Hata beacon iko hapa.
Hii hapa.
Lakini si the pipeline iko pale chini. Mahali mafuta iko the where mafuta iko the real mafuta iko.
Iko hapa ndani hapa.
Iko actually under the building.
The beacon is
building. Hizi buildings ziko hapa ndani. Yeah.
Mheshimiwa. Ndio mimi nasema hivi eh.
Yes.
We look for a way. Hii watu ni wengi sana hapa.
Hata hakuna tunaenda.
Because We cannot remove them from here. It's impossible that one they are. Lakini sasa mimi nikasema hivi kwa sababu ile the main pipeline 30 meters iko huku chini. Why can't we agree na county government iko hapa? Tukuje tutengeneze vibanda mzuri kutoka kama soko, badala ya watu kwenda kutafuta ile pesa tunaenda kununua shamba, tutengeneze vibanda hii laini mpaka mwisho huko.
Yes.
It's okay.
I'm telling you that is what we no, the main pipeline is 30 meters.
Kwa
So we have 30 meters kuenda pale because ni 60. So if you can make use of it, tutengeneze hii, watu wana shida. It will even look nice, this place. Tutengeneze mzuri, kibanda mzuri juu ya hii kwenda mpaka huko mwisho. Hiyo watu yote watafiti hapa Hapa juu na chini.
Kabisa. Yes.
So hiyo ndio nataka sasa muende hiyo watu nasema muelewane. Mkuje tuende tuite huyu even in my office or tuende kwa ofisi yake, kama na akikuja tumwambie this is what we have agreed, but more so lazima pia mtafute MCA yenu mweleze, mumwambie akuja participate kwa hii maneno ya kuweka hii, ndio mtafaidika.
Iko sawa.
Kama MCA hayuko, look for an acting MCA.
Yaani kama wewe mzee.
Kwa
Nyungu zini nafanyaje njugu bwana? Wakati unafaa rekodi na inazima.
Sasa hai mama, sasa nauza nyanya. Fanya uza. Wapi mtu ya hapo wapi? Watu ya pipeline walipotea. Wapi walipotea bwana? Ati? Sasa yuko wapi? Hii imefika wapi?
Tunazunguka hivi. Iko ndani.
Iko ndani.
Iko ndani.
Hebu ngoja kidogo tusikie nini. Hii iko wapi?
Kuanzia hapa iko ndani.
Iko niko na hii.
Hii wacha tuangalia beacon upande wa mbele. Tukiona upande wa mbele beacon iko so clear.
Lakini ni temporary tu.
Yes.
Hao watu ya pipeline bana wako hapa watu wangapi?
Beacon sasa hii upande huko.
Hapa ni kwa nani?
Hapa kwa nani? Hapa inavuka barabara inakutana na ile nyingine pale. So ndio iko hapa hivi.
Alafu inaenda juu.
Inaenda hivi. Inapasua hivi tu straight hivi.
Inaelekea sasa hii area 140.
Yes.
Tuseme mwisho ni hapa.
Hii ni line ya border upande huu. So hao wote hawa kama hao wale kwa upande huu wako nje, wale kwa upande huu wako ndani. Ndio inashikana na ile beacon pale. So umeona ile beacon pale ndani ya kibanda?
Lakini ni temporary.
Yes.
Permanent.
Hii ni temporary, haina shida.
Because you know that's an addition.
Pole pole pole.
Muzundi.
Yes.
Ulichoka?
Ah, niko tu.
Pipeline muangalie hiyo watu wana shida hapa.
All this is inside.
Tuingilie hapa.
Toka. So wamekusanya rent for so long sana. They should not regret.
He is one of them wale walikuwa wameenda kotini.
Huh?
Was dismissed. Koech.
Hizi nyumba zote wametengeneza pesa, wacha tu sasa watoke in peace.
Ah, sasa. Oh, you are abroad? Oh. Huko, hii ni kwako?
Hapa ni kwangu.
Basi niulize. How long have you been here?
And I bought it in 2004.
Uko na title?
Yeah.
Ya hapa?
Hata boundary yake ni hapa. Kama nilipita ni hapa tu peke yake.
Uko na title?
Yeah. Iko boundary hapa.
Na ile kitu ukinunua ulikuwa umeona hii?
Kuja kuweka baadaye.
Oh, baadaye.
Eh, walikuja kupima kuweka baadaye.
So sasa mnasikia huyu mzee alikuwa amenunua kabla.
Tunahitaji tu surveyors wache waonyeshe the exact boundaries. Sasa kionyesha the right boundaries, then we comply, haina shida. Hatuna shida.
Yaani what's happening here? Wacha nikuambie. Huyu alinunua akajenga. Baadaye mkakuja.
No, nilipata ikiwa imejengwa nikanunua. Ilikuwa na mzee mmoja, lakini nilikuwa nanunua title. Na title inaonyesha boundary inakatwa tu peke yake.
Wewe Kirui. Wapi DC? Mtafanya hivi wacha mkuje. Sasa tu wewe mdosi unaandika. You don't know what you are writing. Write what is saying that he bought and is not aware that his plot is within the pipeline. So apatiwe nafasi waenda watafute hiyo alikuwa amemuuzia, tukuje tujue ni wapi, mkonye tafuta yeye, mkuje mkubaliane. So for the time being, wacha tuwache hiyo.
No, ni map tu.
No, ndio nasema yeye hana shida.
Hana shida.
Kwa simu.
07.
Ndio huyu Raymond mwenye ploti. Mwenye ploti ndio huyu.
Tunapanda juu sasa. Kwenda hivi mheshimiwa, ndio hii hapa. Ndio hii inakatwa. Yes.
Umegani?
Alikuwa anataka MCA. Rafiki yako.
Ah.
Baba wa kiroho.